Bwana Mungu wako, yeye aliyekupa nguvu ya kupata huo utajiri. Lakini fikiria, ukipata leo 100,000 unaanza kuanza kuwaza, yaani na lile gauni alivaa yule mtumishi na ule mshono lazima nikalipate. Kabla hujaanza kulitafuta gauni la huyo mtumishi, nenda kapambane, leta kikumi cha Mungu hapa. Haleluya! Utashangaa, hautapungukiwa, utazidi kuongezewa. Yule mwana mpotevu yumkini na yeye angekumbuka kutoa kikumi, labda asingefika hapo alikofika. Lakini yeye alichojua ni kutapanya mali kwa uasherati. Alipoona kila kitu kimeisha, akarudi kushikamana na mwenyeji mmoja. Na yule mwenyeji inawezekana na yeye alikula sehemu ya mali yake, akamwambia, sina chochote nachoweza kukupa mimi, njoo ulishe nguruwe zangu. Ameenda anaanza kulisha nguruwe, hakuna anayemkumbuka hata mmoja. Hujawahi kuona ukiwa na fedha marafiki ni wengi. Ukiwa na fedha kila mtu ni ndugu yako. Yaani yule ni mtoto wa mjomba wangu, kwa mjomba wangu, kwa dada yake. Yaani ndugu wa mbali, hata mwenyewe ukipewa basi hebu tuelezee, hata hujui. Lakini ameng'ang'ana hapo, hatoki. Nini? Fedha ipo, ngoja iishi. Wale wale uliowapa fedha yako, wale wale waliokula hela yako, ndio wanaanza kukukalia vikao. Kwani yule ana akili? Angekuwa na akili angekuwa hata na nyumba tatu, angekuwa hata na magari, angekuwa hata na mashamba. Angalia hata sebuleni kwake, hata kiti cha maana hana. Wewe ndio uliokuwa unakula fedha yake, leo ameishiwa, unamkalia vikao. Ndio ilivyokuwa kwa mwana mpotevu. Wale wale aliokula nao, wale wale hawakumjali hata mmoja, akaanza kula maganda ya nguruwe. Ninampenda mwana mpotevu. Haleluya! Ninampenda mwana kwa sababu alizingatia. Pointi yangu iko hapo. Alizingatia, alitambua moyoni mwake kwamba haya maisha ninayoishi sio ya kwangu. Nyumbani mwa baba yangu kuna utele wote. Nyumbani kwa baba wa mbinguni kuna kila aina ya utajiri, kuna kila aina ya heshima, kuna kila aina ya mafanikio. Msiposema amina. Haleluya. Mwana mpotevu alizingatia moyoni mwake, akasema hapana. Alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Ndio hapo nilipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi, ni watumishi wangapi wa Mungu walioko nyumbani mwa Bwana? Ukienda nyumbani kwao wanakula na kusaza, lakini wewe unakula mlo mmoja. Lazima uzingatie moyoni mwako, useme Mungu, kuna mahali nimekosea. Ngoja nikae upande huu, kitaeleweka tu. Haleluya. Yaani lazima ufike mahali utambue kwamba haya sio maisha yangu. Kama hutaki kuamini, fungua kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28. Mmoja atakayepata hapo chapwa tusomee. Mwanzo 1:28. Kama umepata hapo, fungua utusomee.
Mwanzo 1 mstari wa 28, Biblia ya Mungu anasema, Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye kiendacho juu ya nchi.
Mmeona hiyo? Bwana Mungu akawabarikia. Sisi ni wabarikiwa. Basi ngoja nijipendelee jamani, mimi ni mbarikiwa. Maana mmekataa kuambiwa sisi ni wabarikiwa. Wangapi wanaamini wao ni wabarikiwa? Sisi ni wabarikiwa kwa sababu nyumbani mwa Bwana kuna kila kitu. Nyumbani mwa Baba yetu kuna utajiri wote. Ndio maana Biblia inasema utajiri na heshima viko kwake.
Amina.
Tu hapa. Kwa nini uishi hayo maisha namna hiyo? Utafika kule mbinguni, Baba atakwambia, mwanangu, huu ndio baraka niliyokuwa nimekuwekea duniani. Halafu unajiangalia unasema, Mungu wangu, ningejua.